Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, au kwa msemo mwingine Waswahili wanasema kwamba tembea uone mengi. He bwana, huko Zanzibar katika ligi ya daraja la kwanza kuna timu moja inaitwa Ujamaa FC ilikuwa inapambana na timu nyenzake ambayo inaitwa Jang'ombe Boys kwa mchezo ambao amepiga kwa kwanza ligi. Basi bwana, timu imeweza kutia fora baada ya golikipa wao kuingia golini kudaka huku akiwa amevalia jezi ya Yanga. Hasa mimi nikajiuliza ni kwamba hii timu haina uwezo wa kununulia mchezaji jezi yake hadi akaingia na jezi ya Yanga, au ndo vile vituko kwamba basi liwalo na liwe? Kwa sababu ni ajabu kuona kwa mfano mchezaji anachezea Chelsea alafu anaenda kucheza huku amevaa jezi ya Manchester, inakuwa ni kitu kigumu sana. Lakini kwa wenzetu huku Zanzibar hata hawachukulii cha ajabu. Golikipa anachezea Ujamaa FC lakini anaingia golini kudaka kama amevalia jezi ya Yanga. Hii ni ajabu sana. Kwa watu ambao mnajua mambo mpira, tuambie hii inakuwaje kwaje? Mchezaji anachezea timu nyingine afu anaenda amevaa timu nyingine. Hii si ajabu kabisa. E bwana, ni kombe usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Veo TV ili uweze kupata updates zote ambazo zinakuja za vituko kama hizi, au sio? Bado niko Zanzibar, kuna mambo mengi nakuletea.